Jambo,
Hatujambo.
umeshinda baridi, umekuja hapa sio? Kushukuru Mungu, tumemaliza wiki hii sasa, na Mungu atulinda mpaka siku ya leo, na tunasema asante kwa maisha yetu na kwa imani yetu. Basi leo mnaona nguo yetu ni rangi gani? Nyeupe, sababu ni mtakatifu, askofu na mwalimu wa kanisa Francisco wa Sale, ambaye sasa alikuwa mhodari katika mahubiri yake, alikuwa mtu mpole sana. Sasa tunasema asante kwa sababu ya hao watu ambao Mungu alichagua kulete amani duniani. Hata sisi tuombe yeye tupatie sisi amani kwa maombezi yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tuombe Mungu tusamehe dhambi zetu tupate kuwa na roho safi kumtolea sadaka takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, ulitaka Mtakatifu Francisco wa Sale askofu ajifanye hali zote kwa watu wote kwa ajili ya wokovu ya watu. Utujalie kwa wema wako ili kwa mfano wake tuonyeshe daima upole wa upendo wako katika kuwatumikia ndugu zetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Mwanzo wa kitabu cha pili cha Samueli. Siku zile Daudi aliporudi kutoka kuwashinda Waamaleki, alikaa siku mbili huko Siklagi. Hata siku ya tatu akaja mtu mmoja kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zikiwa zimeraruliwa na kichwa chake kimejaa vumbi. Mtu huyo alipomfikia Daudi alijitupa chini akamsujudia. Daudi akamuuliza, "Umetoka wapi wewe?" Akamjibu, "Nimetoroka kutoka katika kambi ya Waisraeli." Daudi akamwambia, "Tafadhali niambie, mambo yalikwendaje?" Naye akamjibu, "Imetukia ya kuwa watu wamekimbia vitani, na kati yao wengi wameangamia, wakiwemo Sauli na Yonathani mwanaye." Ndipo Daudi akayashika na kuyararua mavazi yake pamoja na watu wote waliokuwa pamoja naye. Waliomboleza na kulia na kufunga hadi jioni kwa ajili ya Sauli na Yonathani na jeshi lote la Bwana, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Kisha Daudi akaimba, "Ole fahari ya Israeli, Sauli!
Ameuawa juu ya vilima vyako. Jinsi gani mashujaa wameanguka! Sauli na Yonathani, wapendwa waliopendeza, maishani wala mautini hawakutengana. Walikuwa wepesi kuliko tai na wenye nguvu kuliko simba. Enyi binti za Israeli, mlilieni Sauli aliyewavika zambarau ya gharama na kuyapamba kwa johari na dhahabu mavazi yenu. Lo, wameangukaje mashujaa wa vita kwenye makali ya vita, wameuawa mahali palipoinuka. Nimesikitika kwa ajili yako, Yonathani ndugu yangu. Ulikuwa rafiki wa dhati kwangu. Upendo wako kwangu ulikuwa wa thamani kupita upendo wa wanawake. Jinsi gani mashujaa wameanguka na silaha za vita zimetoweka. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tuangazishe uso wako, e Bwana, nasi tutaokoka.
Tuangazishe uso wako, e Bwana,
Nasi tutaokoka. Tuangazishe uso wako, e Bwana, nasi tutaokoka. Tuangazishe uso wako, e Bwana, nasi tutaokoka. Ewe mchungaji wa Israeli, utusikilize. Ulimwongoza Yosefu kama kundi la wanyama, uketie juu ya makerubi ujionyeshe mbele ya Efraimu, Benjamini na Manase. Uamshe nguvu zako juu, uje utusaidie tuwe salama. Tuangazishe uso wako, e Bwana, nasi tutaokoka. Ee Bwana Mungu wa majeshi, utakasirika mpaka lini dhidi ya sala za watu wako? Umewalisha kwa mkate wa machozi, umewanywesha machozi kwa wingi, umetawanya kuwa kichekesho kwa majirani zetu. Nao adui zetu wanatuzomea wao kwa wao. Tuangazishe uso wako, e Bwana, nasi tutaokoka. Haleluya, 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 haleluya. Uifungue mioyo yetu, e Bwana, tupate kuyasikiliza maneno ya mwanao. Haleluya, haleluya,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu alikwenda nyumbani na wafuasi wake, na umati wa watu alikusanyika tena hata wasipate nafasi ya kula. Jamaa zake walipopata habari, walitoka ili wamkamate, maana alisema amerukwa na akili. Injili ya Bwana Yesu.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Basi leo katika somo la kwanza tumesikia katika kitabu cha Samueli kifo cha mfalme Saul na kijana yake Jonathan katika vita. Na aliposikia hiyo habari, Daudi ambaye aliteswa kwa ajili ya nini? Ya hiyo mfalme Sauli. Nakumbuka Sauli alikuwa na wivu juu ya Daudi kwa sababu watu walikuwa wanampenda yeye sana kuliko yeye. Akasema nini Daudi? Ah, adui yangu amekufa, vizuri sana. Mungu alichapa yeye, anastahili kifo, vizuri sana. Alifanya namna hiyo? No, akaanza kulia machozi, sema ai ai ai, Mungu wangu. Hai. Sasa huyo mfalme wetu amekufa. Na hasa Jonathan mtoto ya nini ya huyo Saul alikuwa rafiki kubwa ya Daudi, tumesikia juzi, sio? Hai, rafiki yangu Jonathan amekufa, mimi napenda yeye kuliko hata wanawake. Alikuwa rafiki kubwa sana. Afanya maombolezo. Saa nyingine sisi tunasema huyu mtu alifariki, sauli yake very good. Sasa tutapata amani sasa. Badala kusema no, sasa maskini hata huyo ameenda mbinguni, Mungu alichukua yeye. Saa nyingine sisi tunafurahi wakati adui yetu nakufa. Lakini Mungu anapenda watu wote, hata watu ambao wanafanya makosa. Sisi wanadamu hatuna kitu inaitwa huruma. Hatuna huruma. Kwa hiyo leo tunaona mfano ya Daudi ambaye analia juu ya watu ambao walimsumbua yeye. Kusamehe. Habari ya Injili tunastuka, Injili ya leo. Umesikia Injili ya leo? Yesu unajua anafanya kazi, anahubiri, anaponya watu, ana huruma kwa watu sana, anahurumia watu, hata anakosa nafasi ya kula chakula. Mechi. Anakosa nafasi ya kwenda kula chakula kwa sababu ya upendo kusaidia. Sasa jamaa yake anasema, jamaa zake walipopata habari walitoka ili wamkamate. Twende nyumbani, acha hiyo kazi yako. Ne. Sasa nafikiri huyu mtu amerukwa na akili. Yes. Yesu amekuwa mjinga kwa wengine, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana, anapenda Mungu, anapenda watu kuliko hata jamaa yake. Siku moja Yesu alisema, yule ambaye anapenda mama na baba yake kuliko mimi hastahili kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hivyo sasa upendo wa Mungu, upendo wa Yesu, upendo wa kazi ya ufalme wa mbinguni lazima iwe number one. Hata kuliko upendo ya wazazi na familia. Lakini Mungu alisema amri ya 4, heshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Sasa iko contradiction hapa namna gani? Sio hivyo? Sasa mimi nakumbuka siku moja Tulikuwa tumepatia sakramenti kwa kijana mmoja kuwa deacon hapa Wamba, anaitwa Daniel. Sasa hiyo father anakaa kwa Mongolia, anafanya kazi kwa Mongolia, Consolata father. Aliniambia sasa wito wake nimepigana na baba, kwa sababu baba alisomesha yeye mpaka akawa engineer. Engineer. Akasema sasa mtoto yangu ni engineer, atafanya kazi, atapata pesa, atasaidia baba yake, si ndio? Tumesomesha. Hapana, huyu kijana alikata shauri kuwa missionary Consolata, kuja kufanya kazi katika Afrika hapa. Baba yake akasema, ala, hiyo kazi yote nimefanya kwa ajili yako, wewe natoroka na kuwa padri. Hata kwaheri, kwaheri, sitaki kuona wewe tena. Kwa hiyo hata hajakuja kwa nini? Kwa sherehe ya ordination ya kuwa padri baadaye. Hapana. Sasa yeye akasema, mimi napenda baba yangu sana, lakini napenda Yesu zaidi. Mama ndio alikuja kwa sherehe, lakini baba yake akasema hapana, hapana. So unaona saa nyingine lazima uchague. Familia ni kitu kizuri sana. Na yule sasa ambaye sasa anataka kuwa padre au sister, ako na boyfriend na girlfriend. Akasema sasa boyfriend, girlfriend, sasa mimi nataka kuwa padre au nataka kuwa sister. Sasa unipendi mimi, mimi napenda wewe. Okay. Lakini Mungu pia number one. Hata Yesu sasa kwa ajili ya kazi yake, wengine nasema huyu mtu kichwa yake namna gani? Sio kichwa mzuri. Tamaa ya ulimwengu, tamaa ya nini, mambo mengine tuweke kando. Sasa Mungu ni kwanza, number one. Nimesoma leo asubuhi katika mobile yangu huko upande ya sijui Arabia, prince moja, prince yule mtu ya familia ya juu, hali ya juu, prince karibu kama mfalme, alisoma Injili, alikuwa Muislamu, akasema Yesu ndiye number one, Yesu ndiye number one kuliko hata Muhammad. Akawa Mkristo. Sasa anasema sasa mimi hata wakikuja kuua mimi nikikufa sawa, taenda mbinguni pamoja na Yesu, takutana na Yesu yangu. I'm ready to die for my faith. Tayari kufa kwa ajili ya imani yangu. Jua sasa kama wewe ni Muislamu na unaacha dini ya Kiislamu, utaweza kuuawa, si ndio? Hiyo sasa mimi sijali. Mimi chagua Yesu basi. Taenda mbele. Hata rafiki yangu zamani sasa wananidharau sana. Labda watanipiga, wataniua. Sawa, mimi sijali. Yesu number one. Haya. Kwa hivyo imani yetu ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo tuombe sasa Mungu hata sisi, hata watu sangine wanadharau sisi. Mtu wa kanisa, mtu nani wewe namna gani? Naamka asubuhi naenda kwa kanisa, na Jumapili badala ya kwenda kujiburudisha kidogo naenda kanisani. Wewe namna gani? Unasaidia watu maskini kidogo, ujiburudishe. Maisha ni moja tu. Acha waseme, acha watu waseme chochote, wewe endelea tu. Watu wakisema hata huko amerukwa na akili. Hata Yesu ameambiwa amerukwa na akili. Imagine you, wewe ni nani? If our founder Jesus has been declared crazy, what about you? Sawa. Mungu number one.
Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo.
Ee Bwana, kwa njia ya dhabihu hii tunayokutolea leo, uwashe mioyo yetu kwa ule moto wa Roho Mtakatifu ambao kwao uliwasha kwa namna ya ajabu moyo mpole sana wa Mtakatifu Fransisko wa Sale, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Fransisko ya Sale, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika wa mbinguni tunakuimbia utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Joya Hieronymus na wakleri wote. Pia wakumbuke ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote pia, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri Mtakatifu Francisco ya Sales na watakatifu wote walikupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala iliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema wako amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada ya huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tuombe tena kwa ajili ya amani bila kuchoka, pamoja. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi
na kutawala daima na milele. Amina.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Na tupeane amani.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Mwili wa Kristo, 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 mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Sala baada ya komunyo.
Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifariji, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika mabega yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze milele na milele. Amina.
Sala ya Jubilei Kuu.
Baba uliye juu mbinguni, imani uliyotujalia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, ndugu yetu na mwali wa upendo, unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, liamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, wakati kwa nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako utadhihirika milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa tumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni, kumimina juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu uhimidiwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa njia ya sakramenti tuliyoipokea leo tuige hapa duniani mapendo na upole wa Mtakatifu Francisco wa Sales na hatimaye tupate utukufu wako mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa mimi nakumbuka story moja sasa. Nilikuwa hapa kwa seminari zamani. Nimeanza seminari 1979 hapa Good Shepherd pamoja na sister moja anaitwa Sister Marcolina Sales. Anasema mimi kwa familia yetu tunatoka kwa ile familia ya Mtakatifu Francisco Sales. Oh, nikisema kweli wewe kuna mbegu nzuri sana. Sales. Sasa leo nikumbuka Sister Marcolina Sales. Familia yake inatoka kwa upande ya hiyo Sales ya Mtakatifu Francisco.
Haya, tuendelee kuomba kwa ajili ya umoja wa Kristo. Kesho ni mwisho ya wiki, itakuwa sikukuu ya Mtakatifu Paulo, lakini sasa itakuwa Jumapili kesho sasa hivi. Kuongoka kwa Paulo mitume, mwisho ya hiyo nini ya wiki ya kuomba kwa ajili ya wito ya umoja ya Wakristo. Kuna denomination nyingi sana Kristo, lakini sote tumebatizwa ubatizo moja, si ndio? Na tufanye kazi pamoja. Tuendelee kuomba kwa ajili ya amani, afya ya Father Dominic ambaye sasa karibu anapona. Tupatie sisi Yesu kuishi vizuri, hata kama watu wanadharau sisi, wewe mjinga wewe, acha aseme tu. Mjinga wewe mjinga, sawa tu, sema tu. Sisi ni wajinga kwa ajili ya Yesu, sio? Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani na siku njema.